Hii ndiyo siku kuu kubwa kuliko zote ndani ya nchi ya Tanzania. Nasema ni kubwa kuliko zote kwa sababu hata ya uhuru haiwezi kufikia siku kuu hii. Maana huo uhuru tulivyoupata, kuna wengine hawakuutaka, walitaka watafute uhuru wao wenyewe. Yaani hiyo ndio ishara ya hatari ya kwanza kabisa Nyerere aliipata alivyopata uhuru wa nchi hii. Na hii ndio ilikuwa starting point ya Nyerere katika kulijenga hili taifa. Uwa ukabila. Hakuna tukio lenye nguvu katika nchi ya Tanzania kama tukio la kuikutanisha Simba na Yanga. Yes, halipo. Ratiba ya Simba kukutana na Yanga hata Ikulu inakuwepo. Yaani lazima, yani TFF wakishapanga ratiba ya ligi, yani ile siku Simba na Yanga wanakutana ndani ya State House, Ikulu ya Tanzania, hii ratiba lazima iwepo. Kwa nini iwepo? Kwa sababu kama rais atakuwa na tukio lake la muhimu ndani ya wiki ya Simba na Yanga, inabidi aliairishe, kwa sababu hatapata ile attention anayoikusudia. Asante Mungu kwa kuzaliwa katika taifa hili la kufurahisha na lenye utulivu na amani. Ni wachache tu wanataka kutuletea vita, lakini hawataweza. Ili ulete machafuko katika nchi ya Tanzania, huwa Simba na Yanga. If you remove Simba and Yanga in the equation of their life, the result is tribalism. Ukiondoa tukio la kukutana kwa Simba na Yanga katika maisha ya Watanzania, kinachozaliwa ni ukabila. Inatakiwa watu wote wajue Simba na Yanga is not a fluke, sio kwa bahati. Njia iliyotumika kutengeneza Simba na Yanga inaitwa PSYOP au psychological operation. Nikufundishe leo kama kujifunza geopolitics hichi kitu. Kabla ya kuwepo kwa media duniani, yani haya maredio, ma TV na ma internet, PSYOP ilikuwa au psychological operation ilikuwa inafanyika kwa jeshi. Yani jeshi ndio lilikuwa linatumika. Psychological operation nini? Psychological operation kama operation nyingine zozote unazojua katika mwili wa binadamu, kwamba ukiwa unaumwa au una kitu chochote kinakusumbua katika mwili, unafanyiwa upasuaji, kinaondolewa, unapona. Sasa PSYOP au psychological operation ni operation ya kuondoa ile imani na taratibu ulizonazo na kupandikizwa imani nyingine na taratibu nyingine na mila na desturi nyingine. Hiyo ndio inaitwa psychological operation au PSYOP. Wengi huwa nikiwa nawaelezea watu hichi kitu wao hawanielewi, na nadhani ni ufinyu wa elimu ndio maana hawanielewi. Ni kweli Nyerere alikuta Simba na Yanga zipo, lakini katika kuzitumia sasa, hapo ndio unamsifu Nyerere, kwa sababu hata Kenya, Uganda walikuwa na timu za mipira ya miguu kabla hawajapata uhuru. Lazima tuelewane hivyo. Lakini baada ya kupata uhuru walitumiaje michezo katika kuua ukabila? Au majirani zetu waliotuzunguka hawapo waliotuiga, hawapo waliokuwa na akili ya Nyerere. Tumepata uhuru, wakubwa wanaojua system iliyotumika wanaelewa, hata kama sijui, lakini mimi ninachoshikilia ni PSYOP au psychological operation Nyerere alivyoitimiza. Tulivyopata uhuru, kama mjui, ni kwamba Nyerere alikuwa ni mwingi wa maneno matamu, na ndivyo alivyowafukuza wazungu kwa sheria. Wazungu wanapenda kutengeneza sheria katika kutukandamiza, naye akatengeneza sheria akamwambia ondokeni. Baada ya wazungu kuondoka, Nyerere alicontrol hii nchi kama late Magufuli alivyokuwa anataka kufanya. Nyerere alichokifanya ni kublock all western, mambo yote ya kimagharibi aliyazuia. Unayazuiaje? Kwa kutokuwaruhusu kuwa na media. Kwa hiyo katika utawala wote wa Nyerere, media ilikuwa na operate ni moja tu. Ndugu, media ni kitu chenye nguvu kuliko vyote unavyovijua katika uso wa dunia hii. Maana njia nyepesi ya kumtawala mwanadamu ni kutawala akili yake, kumoperate awaze nini, kumoperate asikilize nini, kumoperate aamini nini. Hapo ndipo umesha mtawala mwanadamu. Kama vile ukitaka kuiteka ndege, unamteka rubani, unamoda aipeleke ndege unavyotaka wewe. Ndivyo hivyo, ukitaka kumteka mwanadamu, teka akili yake. Huhitaji kutumia mabunduki manini, no, just his mind, control akili yake. Ndicho alichokifanya Bwana marehemu Julius Kambarage Nyerere kwa kutumia Radio Tanzania Dar es Salaam kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio ilitumika kuwaloga wa Tanzania kwamba hii nchi ni Simba na Yanga. Imagine Simba na Yanga wana matawi Tanzania nzima. Unafikiri hicho kilichotokea is a fluke? Sio bahati. Huu ulikuwa ni mpango mkakati kabisa, uko scripted ndani ya Ikulu. Kwa nini? Uwa ukabila. Hili ndio tukio kubwa kuliko matukio yote, ndugu Mtanzania usiojua. Hichi ndicho kilele cha kuyeyusha zaidi ya makabila 120 na kutengeneza makabila mawili, Simba na Yanga. Watanzania wakikutana sehemu 5 watano plus, mada kubwa mezani ni Simba Yanga. Haikutokea from nowhere. Hii kitu ni structured. Kwa hiyo Nyerere alitumia hiyo method ya psychological operation au PSYOP. Naamini ni kitu alijifunza kabisa chuoni. Kwa hiyo akanyonya ule uzungu wote, akanyonya ule ukabila wote, akaingiza kitu kingine kabisa. Ndugu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa bahati nzuri, yani mimi nikikuta sehemu watu wanamdhihaki huyu bwana najisikiaga vibaya sana. Wanamdhihaki Nyerere. Of course hata mimi nilibi structured kumchukia Nyerere. Mimi nimezaliwa na kukulia kaskazini. Ile sehemu imebarikiwa sana katika rasilimali za elimu. Sijui sasa hivi. Lakini in those days, ndugu, ukizaliwa Uchagani na wazazi wa Kichaga, ukapata elimu 90% ya Wachaga. Yaani let's say darasa la kwanza mpaka la saba Wachaga, form 1 mpaka form 4 Wachaga, 5 na 6 Wachaga. Una zaidi ya elimu katika kichwa chako. Yaani unakupa elimu na exposure wale jamaa. Yaani huwezi feli, unafelije maisha? Yaani wale watu hawakupi tu elimu. Ni tofauti na, nitatoa mfano mzuri mwingine. Na Mzaramo azaliwe Uzaramoni, alafu apewe elimu na walimu, yaani elimu yake anayopata kutoka kwa Wazaramo. Hawawezi kumatch. Hata kama mtaala ni ule ule, hawawezi kumatch hawa watu wawili. Kwa sababu Wazaramo hawana kuna kitu kinaitwa exposure, kujua ulimwengu unaendaje, kujua zile sarakasi za ulimwengu, kujua the behind the scene ya huu ulimwengu. Wachaga wanayo hiyo kitu. Kwa hiyo kama sio Nyerere kwa contain hawa binadamu wanaitwa Wachaga, oh, this hii nchi ingekuwa hivi. Mnasikilizaga politician wa Kichaga kweli? Hawa ndugu zangu wana sentence kama unajua kuzidecode hatari sana. Unamkumbuka marehemu Mrema alichokuwa anaongea? Unakumbuka power yake alipata wapi? Alicheza na akili za wajinga. Nitawatoa kwenye magorofa wa Hindi, nitaweka nyie Waswahili. Oh my gosh. Unaona alivyopata hiyo audience. So hii kitu Nyerere aliona kuanzia day one alivyopewa hii nchi. Asikudanganye mtu, Nyerere alifeli. Na mtu atakaye prove kwamba Nyerere alifanikiwa ni Wakenya. Kwa wale ambao wako kwenye media, kwanza nikupe brief kidogo. Mwezi huu wa 10 wote, big story Tanzania ni football. Ilikuwa ni timu ya taifa na Simba na Yanga. Mwezi huu huu wa 10, big story Kenya ni Rigathi Gachagua impeachment au mashtaka ya Rigathi Gachagua. Unaona the difference? Vita kubwa ya Wakenya hawataki kukubali kwamba Tanzanian economy is going to overtake them. Hicho kitu hawataki kukisikia, lakini wenyewe kuna video nitawatengenezea Wakenya wanavyolia na kugombana kwamba inakuwaje Tanzania inawapita. Nataka niwajibu Wakenya, kinachowatafuna ni kwamba walivyopata uhuru hawakujinyofoa kwa mkoloni, afu wakatengeneza their identity. Hiyo ndio inayowatafuna Wakenya leo na hata milele. You did not create your identity. You just stick to your colonizer means of economy, means of lifestyle, everything. You didn't decouple from your colonial rule. Wakenya, ukiongea na Mkenya, kitu ninachowapendaga ndugu zangu wa Kenya, ukiongea nao, yani wanachokiringia their big currency, sarafu yao ni kubwa, alafu wao wanajua Kiingereza kuliko Watanzania. Mimi napendaga sana. We know English better than you. Napenda, yes, good. You know your colonial, your colonizer. You are still being colonized by your, yes. Kwa sababu nyie wa Kenya, Ruto akiongea, kuna baadhi ya Wakenya inabidi wafafanuliwe Ruto kaongea nini. Bunge session, kuna baadhi ya watu inabidi wafafanuliwe what's going on in parliament. They do not understand English. I know, I've been in Kenya, I know. Kwa Tanzania, mtoto wa darasa la kwanza akishajua kuongea tu anajua huyu ni Samia na Samia anasema nini. Ashajua hili ni bunge na bunge lina discuss nini. Hahitaji, yani mtoto wa darasa la tano hahitaji kufafanuliwa kinachozungumzwa bungeni, anaelewa kwa sababu lugha inayotumika anaielewa. Mimi nimefundishwa Kiswahili kwa fimbo. Wewe unafikiri ile ilikuwa ni from nowhere? Ile ilikuwa ni script ya Nyerere. Alafu shuleni kulikuwa na hicho kitu muda wa mapumziko. Hawa Nyerere alikuwa na akili wewe. Anayekwambia Nyerere alikuwa hana akili, nitamtafutia Wakenya ambao yani kuna Wakenya wanaijua nchi ndugu zangu. Nitawatengenezea, nitawaonyesha hiyo video. Kuna Wakenya wanaijua hii Tanzania mpaka naogopa. Nimekutana na video Wakenya wanachambua construction inayoendelea ndani ya Tanzania mpaka nikaogopa. Atakaye prove kwamba Nyerere hakufail ni Wakenya. Unajua iko hivi, gorofa refu lolote lile unalolijua, sifa zinaendeaga wale finishers. Finisher akikosea ndo analaumiwa. Lakini kinacholibeba lile gorofa kule chini huwa hakionekani na huwa hata siku moja hakisifiwi. Msingi wa lile gorofa refu kuliko yote unalojua wewe huwa hakuna anayeuona. Msingi wa hili taifa wajinga wasomi ndo hawajui. Ndio utakuta kwamba Nyerere alizaliwa akakuta Simba na Yanga. Aliyezichana ili Simba na Yanga ziwe ukabila ni nani? Who wrote the script of Simba and Yanga to detribalize this country? It's Mwalimu Nyerere.
Ile ni script bro, usione hivi vitu vinatokea ukaona ni from nowhere. It's not a fluke. It was scripted. Wacha kabisa wewe, wacha kabisa. Put the big respect to Mwalimu Nyerere. Yaani ngoja niwaambieni, mimi nimelelewa kumchukia Nyerere. Unafundishwa shuleni kabisa Nyerere alifeli ABCD. Unajua kaskazini wana western mwingi kwa sababu karibu na Kenya. Sawa eh? Lakini nimekuwa mtu mzima sasa hivi tunaishi katika dunia ambayo it difficult to control the truth, kwa sababu dunia katika hii American hegemony wanaita, yani utawala wa Amerika, uongo ulikuwa mwingi sana. You know, America has lost its dominance. Marekani ameshapoteza ukuu wake katika kuitawala dunia, na Marekani amepoteza ukuu wake baada ya vita kuwa nyingi, na yeye hawezi kuzicontrol. Upigane na Urusi at the same time upigane Middle East, huwezi tena. Iran anapambana na Israeli, bajeti ya Marekani ikamsaidia Israeli, at the same time bajeti ya Marekani ikamsaidia Ukraine kumpiga Russia. Who said nani? Juzi kuna military exercise wamefanya wa Russia kwa kuizunguka Ulaya yote, kuiambia Marekani kwamba aka ka Ulaya ni kama kamkoa kangu. Ndio Urusi alikuwa anawaambia. Nitawatengenezea video baadaye, mtaiona. The largest military exercise by Russia since the end of World War II. Ndio haya mazoezi yaliitwa. Unaongea nini? Kwa hiyo narudi kwenye sikukuu yetu ya kitaifa, ile ni scripted. Nyerere aheshimiwe. Kwa hiyo watakaomtetea Nyerere kwamba hakufail katika sera zake ni Wakenya majirani zetu, kwa sababu the biggest debate kwenye social media za Kenya kwanza kabisa ni hii SGR train. Hawataki kuamini kwamba eti Watanzania wana train ya umeme. Unajua Wakenya wameshuti kwenye train ya umeme kuliko Watanzania. Wanashangaa, how come? Jamaa wanatupita pitaje? Nataka niwaambie haikuanza jana wala juzi, ilianza kwa Nyerere. Wakati nyie mko busy na moto wenu wa makaratasi kutuacha, sisi tulikuwa busy kutafuta kukata kuni na miti, kuandaa kuni za kutengeneza mkaa, kutengeneza moto wa milele, moto wa kudumu. I'm telling you, this is the truth. It's a matter of time. Na nyinyi wenyewe ndio mnasema, wala sio sisi. Hakuna Watanzania wenye gut bishana na Wakenya. Na wenyewe mnasemaga kwamba miaka 30 nyuma Mkenya akiwa anaongea Mtanzania aongee. Nyinyi wenyewe mnasema kwenye debate zenu. Kwa hiyo Mtanzania anayemkashifu Nyerere eti alifail kwa sera zake, akamwambia Mkenya hivyo, alafu Mkenya akamwambia sifa za Nyerere. Kuua ukabila ndugu ilikuwa sio jambo dogo wewe. Alafu kuna kitu kimoja utakiwa ujue, wakati Nyerere yuko busy kuua ukabila, kuna baadhi ya group la watu, kuna baadhi ya race aliacha iflex muscle zake anapotaka. Unajua kabla ya Marekani yani tuseme kabla wa China kuja juu kiuchumi katika hii miongo ya karibuni, miongo miwili ya mbele iliyopita hii, maajenti wakubwa wa bidhaa kubwa kubwa hapa nchini kwetu walikuwa ni Wahindi. Ile haikutokea tu from nowhere. Unajua wazungu style yao ya kutawala dunia iko hivi, ni ile ile divide and rule, wagawanye afu watawale. Kwa hiyo kama Nyerere asingekuwa ukabila, kuna makabila mawili ambayo yangekuwa ndo maajenti wa nchi hii, Mwaya na Mchaga, kwa sababu ndio wenye exposure na walikuwa karibu na mkoloni sana. So wakati Nyerere yuko busy kuua ukabila, ndo hapo Wahindi wakaflex muscle zao kiuchumi, wakawa na power kuliko sisi Black Tanzanian, kwa sababu nchi yetu ni it's a diversity, yeah, ina makabila zaidi ya hawa tulio, yani zaidi ya sisi black. Kuna Indian Tanzania, we respect them, we live with them. Kuna European Tanzanian, very very kidogo sana hao. Kuna Arabic Tanzanian, ni Watanzania wenzetu. Alafu kuna sisi Black Tanzania ambao ni zaidi ya makabila 120. Sasa wa black ndo rahisi kutengeneza moto, kwa sababu hata machafuko unayoona kwenye nchi kwa mfano kama Kenya au Uganda, blacks ndo wanatumika. Huwezi kumuona Muhindi anaandamana au Mwarabu au Mzungu, no. Wale tayari ni maagent, kwa hiyo hawajui njaa, lakini njaa inavyoikumba nchi kama Kenya au Tanzania au Uganda, blacks ndo wanaweza kusuffer. So kama tungebaki na ukabila, Mwaya na Mchaga wangekuwa ndo maagent, kwa hiyo kwao njaa isingekuwepo. Nyerere akaona wewe hapa lazima tufanane. Big up mzee. Wewe ni mwalimu wa Kichaga, peleka Mtwara, hakuna kurudi Moshi, oa huko huko, mwaga mbegu huko huko. Yule mzee alikuwa genius wewe. Unaniletea madaktari wenu, ukienda Ikulu tu wa Marekani wanakuletea sijui daktari nani. Mwalimu alikufa kama mwalimu, kama Yesu alivyokufa kama mwalimu, na Mwalimu Nyerere alikufa kama mwalimu hivyo hivyo. Kumbuka, mwalimu ndio mtu pekee, mafanikio yako wewe ndio mafanikio yake. Waliobaki wote kufeli kwako ndio kufanikiwa kwao. Namaanisha nini? Imagine mtu anaitwa daktari. Unajua kazi ya daktari wewe? Yaani daktari awe na pesa wewe mpaka uumwe. Yaani ukiwa na matatizo ndio daktari anapata pesa. Sifa ya daktari kamponya fulani. Polisi, the best police ameua majambazi au manini. You understand? Kwa hiyo mwalimu ndicho cheo cha kukupeleka mbinguni kirahisi. Kuna watu wawili mimi naamini mbinguni wanaenda kirahisi. Mtu anaitwa, kwa sababu mwalimu anapambana wewe ufanikiwe. Imagine Isa bin Mariam aliitwa mwalimu, Yesu Kristo, Nyerere, rest in peace.
Hiyo ndo founder of Simba na Yanga. Usiniambie eti Simba na Yanga zilikuwepo. Sawa, zilikuwepo. Hata kwa majirani zetu walikuwa na Simba zao na Yanga zao. Aliandika script ya kuigawa ili taifa katika population yake kwamba iwe Simba au Yanga ni nani? Mo katoka kwenye interview yake kasema ana klabu anaimiliki ina wanachama, ina fans milioni 35. Hiyo script Mo kaipata wapi? Gamondi alifanya interview kule South Africa akasema goli walilonyang'anywa na refa walinyang'anywa Watanzania milioni 30. Hiyo sentensi ya milioni 30 Gamondi alipata wapi kama sio aliambiwa alipofika hapa nchini wakati anasaini kazi yake kwamba baba, hii timu unayopewa wanayoimiliki ni milioni 30, uwe makini. Hiyo ndio Simba na Yanga wasiojua wageni. Ni siku kubwa kuliko zote. Wakati wenzetu wako busy na ukabila na siasa, sisi tuko busy na Simba na Yanga. Tushakula, tushashiba, sasa tufanyeje? Tukaandamane? Kisa Tundu Lissu kasema tuandamane. Tundu Lissu anakosea. Siku Tundu Lissu anasema tukaandamane, ndio siku Simba imetoka kushinda kwa Libya. Da, hamjuagi hata nchi inaendaje jamani. Nyinyi wanasiasa. Au mnajaribu katika umri huu wa digital platform ni ngumu sana kumcontrol mwanadamu unavyotaka wewe. Kumbuka sasa hivi namba, wazungu wanasema number does not lie, eh? Kwa hiyo kitu chochote unaweza kukifanya, angalia reaction kwenye social media, kwa sababu social media unaongea na watu moja kwa moja, sio mainstream media, sio magazeti, sijui radio, TV, no. Social media unaongea na watu moja kwa moja, wanakujibu moja kwa moja. Big up Tanzania, keep thriving. God bless Tanzania, God bless East Africa.